Naam, mtazamaji, leo ni siku ya pili ya kongamano la viongozi wa makanisa ya Kipentekoste hapa Tanzania ambalo limeandaliwa na Baraza la Makanisa ya Kipentekoste CPCT. Na katika kongamano hili basi la siku 4 linalofanyika hapa jijini Dar es Salaam, viongozi wa makanisa ya Kipentekoste zaidi ya 3,000 wamekusanyika sehemu moja na kuna wanenaji na mada kadha wa kadha zinatolewa. Leo ikiwa ni siku ya pili, ninazungumza basi na askofu mkuu wa kanisa la FPCT, Askofu Steve Mulenga. Tujue maoni yake kuhusiana na uwepo wa kongamano hili, mwelekeo wa Upentekoste hapa nchini baada ya kongamano hili, wito wake kwa viongozi wa Kipentekoste na waumini hapa Tanzania na mambo mengine kadha wa kadha. Baba Askofu, Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina, Bwana asifiwe sana.
Amina, amina. Hongera kwa mada nzuri ya kujua kusudi wakati na majira.
Asante, nashukuru sana.
Ndiyo, hili ni kongamano kubwa sana na tunatarajia awamu ya 4 ya uongozi wa CPCT. Wewe unaonaje Upentekoste hapa nchini kwa siku zijazo mara baada ya kongamano hili?
Kwa kweli, kwa siku zijazo Pentekosti hapa nchini kwetu utaenda katika viwango vya juu sana, kwa sababu kongamano hili linatuleta pamoja na linatuonyesha ile dira ambayo Mungu aliikusudia. Kwa hiyo matokeo makubwa sana yanakwenda kuonekana, kama vile kauli mbiu yetu inavyosema, palipo na umoja Bwana ameamuru baraka. Kwa sababu Mungu sio mwanadamu, sio mtu hata aseme uongo. Matokeo makubwa sana yanakwenda kuonekana kuanzia sasa.
Askofu anasema tutarajie matokeo makubwa, na bila shaka hapo hapo, kwa nini anafikiri tutarajie matokeo makubwa, Baba Askofu?
Kwanza kwa sababu maaskofu, mababa askofu wa madhehebu mbalimbali wamekubali kuja kwa pamoja, ni namba moja. Lakini pili, kumekuwa na mpango kabisa, yani mkakati ambao tumeuandaa wa miaka 10. Tunayo dira ambayo itatuelekeza kufanya mambo, na hiyo itasababisha matokeo makubwa sana ya Upentekosti hapa nchini yanakwenda kuonekana. Hiyo ni ya muhimu na ni ya msingi ambayo tuko nayo. Lakini pia hali ya kongamano inaonekana, wajumbe wote wamekuwa tayari, kila mmoja anapokea kutoka kwa Bwana, na mafundisho ambayo yanafundishwa kwa wanenaji mbalimbali walioanza na watakaoendelea ni ya kiwango cha kuliinua kanisa kufikia pale ambapo Mungu amekusudia.
Asante Baba Askofu. Upentekoste kama siku za nyuma kulikuwa na taswira ya kugawanyika hivi. Sasa ninyi kama viongozi wakubwa mnadhani nini kifanyike ili tunakoelekea umoja na mshikamano miongoni mwa Wapentekoste uzidi ili kupelekea matokeo chanya kwa kanisa?
Ya kwanza, Wapentekosti wote, kila mmoja kwa nafasi yake ajitambue ana haki mbele za Mungu, na kusionekane kuna mmoja ni zaidi ya mtu mwingine. Yaani wote tukiwa wamoja, tukithaminiana, tukijaliana, hakutakuwa na mgawanyiko ambao ulitokea huko nyuma. Huko nyuma kwanza watu walikuwa peke yake, alafu kuna uoga wa kusogeleana. Kila mtu anakuwa na wasiwasi, labda huyu anataka kuanzisha dhehebu lake au anataka kuingiza sana mambo ya udhehebu wake. Lakini kwa sasa inavyoonekana na inavyojionyesha, watu wamekomaa. Ni miaka mingi tangu Pentekoste sasa uingie hapa nchini. Kwa hiyo watu wana ufahamu wa hali ya juu, hata wanapokutanika pamoja wanaelewa ni nini ambacho wanakifanya. Kumbuka Askofu Gamanya alisema pale, nafsi zinabaki vile vile, lakini zinakutana na kushirikiana. Kwa hiyo Pentekoste wa sasa hivi viongozi wamepata ukomavu wa hali ya juu, Mungu amewapa neema. Na unajua watu wakiwa katika ukomavu ndio wanaweza wakashirikiana, lakini wakiwa na tabia zile za utoto, za uchanga, mashaka na hofu, hiyo ilichangia sana kuweka migawanyiko mingi sana. Lakini hapa tunapokwenda sasa na ukomavu ambao Mungu kwa neema ametupatia, kuna matokeo makubwa sana yanaenda kutokea.
Wewe askofu, una wito gani kwa watumishi wa Mungu ambao walikuwa wanaitazama CPCT kama wao na sisi, walikuwa hawajioni kwamba wao ni sehemu ya CPCT na hawaoni umuhimu wa kushirikiana nayo? Sasa naomba utumie nafasi hii kuzungumza nao.
Ya wito wangu ni kwamba Wapentekosti wote, wale ambao ni Wapentekosti waliozaliwa mara ya pili, na ni wito wangu kwao waondoe tofauti, yani waone hichi ni chombo ambacho kinaweza sio kinaweza, chombo kitakachowasaidia. Maana nje ya chombo hiki cha CPCT basi utakuwa wewe ni Mpentekosti wa ajabu sana. Yani lazima ujitambue wewe ni Mpentekosti na Chini ya mwamvuli wa CPCT ndio usalama wako na ndio tutaonyesha upentekosti wa kweli. Lakini kinyume cha hapo, nadhani utafika tu mahali utapwaya, kwa sababu hakuna umoja mwingine au baraza lingine litakaloanzishwa tena. Na wasiwe na hofu. Mwanadamu, kwa mtu ambaye amekomaa na anamjua Mungu, hatakiwi kuwa na hofu. Biblia inasema anayejitenga na wenzake huwa ana sababu zake za msingi. Sasa hakuna sababu ya kujitenga, kuna nafasi huru kabisa, na mimi wito wangu ninawakaribisha wote. Tuna viongozi imara ambao Mungu amewaleta kwa sasa hivi, na hakuna kitakacholeta mashaka ukijiunga ukawa mmoja chini ya baraza la CPCT.
Lakini kumekuwa na dhana kwamba maaskofu ni watu wasiowapa nafasi wengine wenye huduma za kitume na kinabii, na kama huduma hizo zinabaguliwa fulani hivi na CPCT. Sasa askofu, una lipi la kusema kuhusu dhana hii?
Ya, nitaka niwaambie kwanza wasiogope, wasiogope kwa sababu ukiangalia mwelekeo wa neno la Mungu tangu mwanzo, mitume, manabii walikuwa wanafanya kazi pamoja. Katika kitabu cha Matendo ya Mitume kulitokea tatizo na mitume na wazee wakawatuma watumishi wa Mungu kwenda Antiokia. Na Biblia inasema Silas na Yuda walikuwa ni manabii. Kwa hiyo walitumwa wale manabii wakaenda, yaani hawakuchukua unabii kama cheo au utume kama cheo. Tatizo linalotokea hapo, mtu anachukua lile jina, na hata siku hizi kwenye kujitambulisha, unaitwa nani? Mimi naitwa Askofu Mulenga. Mimi siitwi Askofu Mulenga, mimi naitwa Steven Mulenga, askofu wa. Lakini sasa kwa sababu ya cheo, mimi ni mtume na nabii. Sasa watu wanachukulia kama cheo ndio kinaleta shida hapo, lakini tunataka tuhakikishie hao ni watoto waliozaliwa kutoka madhehebu mama hapa nchini, na sisi tutawalea tu, watageuka. Tunajua kuna mapungufu na madhaifu, na inawezekana hata wao kwao kwenye chombo cha CPCT wanaona madhaifu, lakini tukija pamoja tutasaidiana na tutaweka kitu kimoja. Hilo ndio ambalo naliona na ni mwaliko wangu kwao, wasiwe na hofu, wasiwe na mashaka. Huo ni ukomavu pia.
Na hii dhana kwamba huduma ya kichungaji inaonyesha kutaka kuziongoza huduma nyingine, jambo ambalo wenye huduma za kitume na kinabii hawako tayari. Hili unalionaje askofu?
Ya, ukweli mtume lazima alelewe. Lazima alelewe kwa sababu kwanza tunapozungumzia mtume hasa, tukizungumza hasa mtume kama huduma, nadhani yeye ni mtu anaenda anaanzisha kazi mahali fulani, alafu anaacha ile kazi na baadaye wachungaji wanaelea. Lakini ukija kwa mujibu wa Paulo anavyofundisha katika Waefeso mlango wa 4 mstari wa 11 12, anasema naye alitoa wengine kuwa mitume, kuwa manabii, kuwa wachungaji, kuwa mitume, manabii, wainjilisti, wachungaji na walimu, kwa kusudi ya kulikamilisha, kwa kusudi ya kukamilisha mwili, kuukamilisha mwili wa Kristo. Kazi ya huduma itendeke, mwili wa Kristo ujengwe. Yaani hizi huduma zinatakiwa zifanye kazi kwa pamoja, lakini zinapofanya kazi kwa pamoja, si lazima kunakuwa na kiongozi. Yaani bila kuwa na kiongozi. Sasa mchungaji kwa kawaida, tunaposema mchungaji, hilo neno tu mchungaji inaonekana huyo ndiye anayechunga. Tukisema mwinjilisti, maana yake ni mtu anayekwenda anahubiri kule na kule. Lakini tunapozungumza mchungaji, huyo ni mtu anakuwa na ana kondoo, anao wanaowachunga. Anao wanaowachunga. Kwa hiyo huduma ya kimitume pia inatakiwa ilelewe chini ya mchungaji. Lakini hiyo inachukuliwa mtu anaposikia yeye ni mtume au anakuwa nabii au anakuwa mwinjilisti, anachukua kama ofisi. Sasa ndio shida inatokea hapo. Lakini kwa siku tulizonazo anaweza akabaki hivyo hivyo na jina la utume au nabii, lakini akawa chini ya malezi, na bila kulelewa nadhani mtu hawezi akafaulu vizuri. Ndio sasa ile unakuta mtu anaweza akasema vitu ambavyo sivyo, lakini akiwa chini ya ulezi kama huo anaweza akasaidiwa. Hilo sio sahihi, hili liko sahihi.
Kuna mmomonyoko mkubwa wa maadili na tutegemee viongozi wa Kipentekoste kuondoka katika kongamano hili wakiwa na maazimio ya kanisa sasa kuchukua nafasi yake katika kurejesha maadili, au tutarajie nini katika hili?
Kwa kweli hilo la msingi sana, na kama ambavyo nimesema pale, mmomonyoko wa maadili unahitaji kujenga. Yaani si tu kule kutamka, tunaweza tukatoa matamko mengi sana, lakini sidhani kama tutafaulu sana. Tuanze ujenzi. Kanisa lipo, tunalea, Sisi ni wazazi, tuna watoto, tuanze kuwafundisha maadili ili kizazi kinachopanda sasa kipande katika uadilifu. Wana wa Israeli waliambiwa wawafundishe watoto wao nyumbani kwao maneno ya Mungu, waandike kwenye ukuta, wawafungie shingoni wanapotembea, yaani wasisahau kwamba kuna Mungu aliyewatendea mambo makuu. Lakini siku hizi unaweza kukuta vitu kama hivyo ni kama vimeachwa sana. Watumishi wengi wanalenga sana watu wazima, lakini tukianzia kwa watoto huko tutapata kizazi ambacho hakitakuwa na mmomonyoko wa maadili. Mfano sisi tulilelewa tukakua katika uadilifu huo, lakini sasa tumefika mahali kama sisi wazazi tukaacha watoto, kila mtu anafanya anachotaka na mambo yameharibika. Lakini tunamwamini Mungu kama ambavyo wanenaji wengine wamefundisha, nywele za Samson zinaanza kuota upya. Kwa hiyo kanisa litachukua wajibu wake jinsi ya kulea watoto, kuwafundisha katika kicho cha Bwana, kuwa na shule pia, kuanzia shule za awali kuja mpaka shule za msingi, kuwa na sekondari za Kikristo ambazo zilikuwa zinafundisha maadili, na pia sisi wenyewe watumishi kusimama katika maadili, kwa sababu ni vita pia ya kiroho.
Moja ya changamoto kubwa ambayo Upentekoste umekabiliana nayo ni kutuhumiwa kwamba viongozi wanaoanzisha makanisa hawana ufahamu wa kutosha kuhusu elimu ya Mungu ama Biblia. Sasa tutarajie baada ya kongamano hili kutakuwa labda na msimamo fulani viongozi mtakaofikia wa kuhakikisha wasimamizi na wanaoanzisha huduma hizi wataangaliwa uwezo wao fulani wa ufahamu wa kiimani ama kibibilia, au itakuwaje?
Ya kutakuwa na utaratibu hasa kwa yule ambaye anasikia kwamba unajua kuanzisha dhehebu ni wito, mtu anakuwa na wito fulani. Hata waliotuletea imani kutoka nchi za Marekani, Skandinavia huko, walikuja wakaja wakaanzisha madhehebu, ni wanadamu. Kwa hiyo sio kosa pia mtu wa Tanzania au Mwafrika kuanzisha dhehebu, lakini ni vizuri kuanzisha dhehebu na wewe ukiwa una ukomavu, yani unaelewa. Huwezi ukawa daktari sasa unachoma watu sindano mtaani, lakini huna ujuzi, ndio sasa utasababisha matatizo ambayo hayakutarajiwa. Tutakuwa na nafasi hiyo katika mpango wa mkakati tulionao wa miaka 10 kuelezea, na kila tunapokutana kwenye makongamano kama haya, makongamano ya kwenye madhehebu na madhehebu, sasa kutakuwa kuna kufikiana, tutakuwa tunasaidiana ili pia kuzuia kwanza ule mmomonyoko wa watu kuanzisha madhehebu bila utaratibu. Yatakuwa ni moja ya mafundisho. Sasa tukua na mafundisho haya, kwa hiyo mtu anaweza akakaa asipopenda kitu fulani anaamua kuanzisha dhehebu lake, lakini tumeweka mpango na tunavyozidi kusogeleana tutasaidiana. Hata mtu anapofikiri kuanzisha dhehebu atajua kwamba misingi ni ipi, kitu gani kitafaa ili mimi nianzishe dhehebu.
Baba Askofu, kwa kuhitimisha, una wito kwa yule anayekutazama sasa hivi kupitia WAPO TV? Tukupe nafasi hii uzungumze naye.
Ya wewe unayetazama, nadhani kwanza usiache kufuatilia Wapo Radio Mission kwa sababu wanakuwa na matangazo mazuri, lakini sio hivyo tu, pamoja na mkutano huu ambao unatangazwa na matangazo mbalimbali ya neno la Mungu, ukiwa unasikiliza na unafuatilia atakusaidia katika maisha yako. Lakini wito wangu mkubwa, uendelee kumwamini Bwana Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, ili baada ya maisha haya tukamuone Bwana.
Nakushukuru sana Baba Askofu.
Asante sana.
Mtazamaji wa WAPO TV, mimi ni Edna Malisa, na mpaka kufikia hapa, asante.